Oya.
Niaje?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Ndugu yangu, mbona hey, unyama ni mwingi na uona unyama.
Digital.
Sasa wewe ni mwanafunzi eh?
Yeah. Yeah.
Unaitwa nani jina lako?
Kwa majina anaitwa DJ Eli Mopao. Lexon DJ, DJ from Kichomi Studio, hivyo.
Umependeza sana kishule shule nini, naona naziona hizi unyama ni mwingi, begi kuna madaftari humu lakini?
Asante sana. Safi sana. Unyama ni mwingi. Madaftari hapo ya kutosha.
Hebu ngoja nihakikishe kama kuna madaftari. Okay, kuna madaftari kweli. Na unayo pia laptop nini?
Yeah.
Safi. Kwa nini umevaa hivi?
Mambo yanaenda.
Kwa nini?
Nimevaa hivi kwa sababu nikivaa hivi na maana hili vazi linaashiria kwamba ni mwanafunzi. Ya, nimevaa hivi niweze kuonyesha kwamba mimi ni mwanafunzi ambaye najifunza muziki na tunaanza na somo la kwanza. Naweza nikasema Gold FM ni kama shule. Kwa hiyo imekuwa kama shule kinifundisha vitu vingi, lakini mwisho wa siku nimeona nijiweke kwenye wanafunzi ili niashirie kwamba ni mwanafunzi na nimekuja kujifunza. Kipindi cha kwanza kitakuwa ni tour. Kama unavyojua Gold FM wanatua huku ambapo itafanyika hapa, wanamleta msanii anaitwa Kinata MC, itafanyikia hapa Mangombe. Kwa hiyo nimekuja kujifunza tour. Kwa hiyo niseme nafanya nini, na represent au nafanyaje?
Unawakilisha.
Nawakilisha.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kwenye kujifunza tour.
Sema sasa huyu mwanafunzi ni mwanafunzi wa mwendokasi. Unaona hiyo raba hiyo chini hapo? Hii raba bwana, hao wanafunzi wa miaka hii wana matatizo sana, lakini amependeza. Of course ni mwanafunzi na tumeona namna gani amevaa vizuri kabisa. Anaitwa DJ Eli Mopao, the Lake Zone DJ, mwanafunzi Gold TV unamuona hapa. Anafanya kazi nzuri sana. Kiukweli tunaamini Ijumaa itakuwa ni hatari kubwa sana. Wakazi wa Masumbwe, Mang'ombe na sehemu zote zile wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya show kubwa sana. Kinata MC atakuwa hapa. Ule uswahili kwenye stage utakuwa mkubwa sana.
Wa kutosha.
Bana, endelea kutufuatilia hapa.